Hi everyone and welcome back. Today we are here at NGCDF Westlands constituency, and as you can see we have a lot of people in here, and Mheshimiwa Tim Wanyonyi has been sponsoring people all over Nairobi in education, and you can see like we have different constituencies represented in Westlands constituency. And yeah, without further ado, I'm going to allow some few people to talk about how they benefit.
Ready? Ah, mzuri sana.
Okay, habari yako ma'am? Karibu sana Westlands, na nataka utuambie jina yako na utuambie leo umekuja hapa kufanya nini.
Asante. Yeah. Kwa majina naitwa Mary Ombisi.
Mhm. Mhm.
Nakaa Kasarani, Clay City Ward.
Okay.
Mi nimekuja hapa kwa ajili ya basari kwa mheshimiwa.
Mhm.
Mheshimiwa amekuwa mtu wa msaada wa karibu. Mheshimiwa anasaidia.
Mhm.
Hakuna mheshimiwa achagui mtajiri, maskini, kila mtu ni sawa.
Mhm.
Mheshimiwa ametutendea mengi. Kwanza Clay City Ward, mheshimiwa kikuja wamama kwa ground, hata wakisikia tu mheshimiwa amekuja, nikiambia tu hivi wamejaa ni kama mchwa. Maana mheshimiwa ni mtu wa roho safi, hawezi kuona mtu amegonjeka akose kusaidia. Mheshimiwa hawezi kuona mtoto iko kwa nyumba anakosa kusoma akose kulipa school fees. Mheshimiwa mimi amenilipia mtoto akikuwa Nyang'ori Boys akikosa school fees ya form 4 na akanilipia na mtoto akapita na B+. Mtoto amejoin Masai Mara University. Nimekuja hapa mheshimiwa ananipea basari na mtoto anasoma. Mheshimiwa, sisi tuko nyuma yake na tunajua yeye ndio gavana wa Nairobi na anaenda kupita bila any problem and we respect mheshimiwa. Asante.
Okay. Habari yako?
Mzuri sana.
Karibu na nataka ujiintroduce, utuambie unatoka mtaa gani na umekuja leo kufanya nini hapa.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Ken Rubandare, natoka mtaa Mathare.
Mhm. Mhm.
Nimekuja hapa kwa ajili ya masomo ya mtoto.
Hapa ni area gani? Nataka utuambie uko area gani, uko Westlands.
Westlands.
Aha, all the way from Mathare to Westlands.
Niko mtaa Westlands. Yeah.
Okay.
Sasa nimefurahi sana sababu hata nilikuwa mtoto wangu alikuwa anasoma na State House Boys, tayari ako kwa nyumba, alikuwa amefukuzwa.
Mhm. Mhm. Okay.
Nilipopata habari ya kwamba mheshimiwa mtarajiwa governor cheki iko, niliapply nikuje kuchukua. Sasa nimefurahi hata saa hii na grow na dunda dunda, tunafika saa ngapi kwa shule?
Umefurahi. Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza ambia nini mheshimiwa kwa ile kamera?
Nashukuru mheshimiwa, Mungu amuongeze afya bora. Hii 2027 tunasimama na yeye.
Asante.
Yeah, hii si ya kubahatisha.
Asante Pastor.
Yeah, yeah.